Ai, oh, oh. Sina nyota, nyumba, gari wala do. Ah, isije siku ukasema no, talia ukiniacha mi nitaumia roho baby, kweli mi nakupenda. Ah, ah. Penzi lako talitunza na kuahidi takulinda mchumba, nikiwa nawe na isi kuvimba. Nipe mapenzi nikuonyeshe njia, njia. Hao washenzi kwa wana nia, nia. Nipe mapenzi nikuonyeshe njia, njia. Hao washenzi kwa wana nia, nia.
Habari gani tena wapenzi watazamaji wa kipindi bora kabisa, kipindi cha Fumbato la Mahabati. E bwana, leo nimekutana na mnyama mmoja, watu wanamuita Mkula. Atajitambulisha mwenyewe kuhojiana mawili matatu kuhusiana na mapenzi au mahusiano yake ambayo yamepita. E bwana, ni aje mzee baba?
Kama kawaida.
Uko good?
Shwari.
Shwari kabisa.
Amani imetawala.
Naona kinyamwezi kimetawala.
Ah, si unajua unyama fulani hivi.
Ama nini? Tunapojiamini kwamba ukiwa rijali ni lazima utakuwa na vile michepuko vya hapa na pale. E bwana, kabla unajitambulisha afu unaniambia una michepuko mingapi?
Kwa majina anaitwa Kasim Nasoro Michael. Jina langu ambalo natumia kwa ajili ya kazi naitwa Iyogo Music.
E bwana, nimepata hapo kaidia anasema Iyogo Music. E bwana, watu wa mnaofanya muziki mnasikika sana kwenye swala zima la mapenzi, mnakuwa na mademu wengi sana. Hiyo ni kweli?
Yes, of course, lakini sio kwa upande wangu.
Jamaa anataka kuniruka lakini tutampata tu vizuri. Je, kwa masuala mazima ya mahusiano ni mtu gani ambao huwezi ukamsahau maishani mwako yote?
Yupo, lakini kama binadamu lazima nitasahau kwa sababu kuna mambo mengi yanaendelea, maisha nini, lazima nimsahau, lakini kuna sababu ambayo inaweza kunifanya nisimsahau.
Ya labda hiyo sababu unaweza ukashare na sisi kipindi bora kabisa cha Fumbato na kueleza watazamaji wetu ni kitu gani hicho?
Ni mahusiano ambayo nilishawahi kuyapitia, yalikuwa yana userious, lakini kwa upande wangu kama kijana nilikuwa sijamaliza ujana wangu. Nilikuwa ninampenda na kumjali yule mwanamke, lakini sikuwa na utayari kwa muda huo. Ninampenda na kumjali, lakini kwa wakati huo sikuwa na utayari wa kuweza kuishi naye au wa kupanga naye maisha. Hiyo, lakini na kinachofanya nimkumbuke kwa sababu yeye alikuwa na mapenzi ya dhati na mimi na alikuwa anahitaji kuishi na mimi kwa wakati ule, lakini mimi sikuwa na utayari. Nimekuja kukumbuka na kushtuka kwa sasa hivi, lakini tayari yeye ana maisha yake na ana familia yake. Namkumbuka kwa hiyo.
Asante mpenzi mtazamaji. Je, wewe kwenye mahusiano yako ulikuwa tayari au ulikuwa hauko tayari kama ndugu yetu Iyogo Music? E bwana Iyogo, kwenye masuala mazima ya mapenzi yamekuwa ni kitu ambacho hauwezi kukiacha. Je, una matarajio ya kuwa na mpenzi mpya ama una mpenzi mpya tayari?
Ndio maana nikasema pale mwanzo naweza nikamsahau, lakini kwa sababu naweza kumsahau kwa sababu gani? Kama kijana mwanaume rijali, of course lazima niweze kuwa na mtu ambaye anaweza kunipunguza mawazo kwa wakati fulani. Yupo.
E bwana Iyogo ametisha sana yeye kwenye mahusiano yake, na kesho hiyo ambao ni siku ya Valentine Day atakuwa naye ama hatakuwa naye, mimi sifahamu, lakini ndugu yangu Iyogo, kwa hiyo una mpango gani kuhusiana na mpenzi wako kwa ajili ya kesho kutoka Valentine Day?
Ninachokiamini kwamba siku ya wapendanao ni siku yoyote ambapo mnakuwa pamoja kila siku kama mnapendana kweli. So Mimi na mpenzi wangu tunapendana na mara nyingi tunakutana. Kwa hiyo kila tunapokutana sisi ni siku yetu ya wapendanao. Kwa hiyo na imani Mwenyezi Mungu akijalia, inshallah kesho kuna vitu vingi vitatokea.
E bwana, huyo alikuwa ni Iyogo Music akizungumza masuala mazima kabisa ya mahusiano, na hiki ni kipindi cha Fumbato la Mahabati, lakini hatuwezi kuishia hapa, lazima tumchokoze huyu ndugu yetu. Je,
Hapana. Hapana, mimi ni mwaminifu sana kwa mpenzi wangu.
wewe ukiniambia huwezi kufahamu, wewe ninong'oneze tu, hayuko kweli?
Hamna, haiwezi kutokea. Yaani yeye ni yeye, labda itokee tu misunderstanding ndogo ndogo nini, lakini kwa sasa hivi ni yeye na maisha yanaendelea.
Je, mmewahi kugombana zaidi ya mara tatu mara nne kwa siku?
Kugombana kabisa hapana, labda ni mikwaruzo kidogo kidogo.
E bwana, hii ilikuwa ni Fumbato la Mahabati na ulikuwa nami presenter wako Edi Mwana.
Yangu ni wewe, nawe moyo wangu ni wewe, basi tulia, usijezingua, oh mama.